Hiyo ndio kazi. Vijana wetu wanakosa maadili, wanakosa mwelekeo kwa sababu wazazi hatujatimiza wajibu wetu. Wazazi hatujachukua jukumu letu la kuwalea. Unamlea, unamlisha ale vizuri kusudi aweze kuwa na akili. Akiwa na utapiamlo hatakuwa na akili. Sekondari ziko nyingi, wataenda watafeli kwa sababu wana utapiamlo. Na kwa sababu sisi hatujachukua jukumu la kuwalisha chakula vizuri, kuwalea vizuri ili waweze kuwa viongozi bora, viongozi wenye dhamiri, viongozi ambao watakuwa wanapiga vita uovu. Kwa hiyo hawa wanategemea kwenu. Paulo alikuwa anaitetea dini ya Kiyahudi kwa sababu alilelewa hivyo. Sisi tukiwalea vizuri, kile kinachotoka kwa watoto hawa kitatoka kile kilicho kizuri, kwa sababu mmewapatia kilicho chema. Mkiwapatia mambo ya ovyo, hali kadhalika hawa watakuwa watu wa ovyo. Ndugu zangu wapendwa, tukiwalea vizuri hawa, tunategemea na wenyewe watakuwa na familia nzuri, watakuwa na familia zinazojua kuwajibika. Ndugu zangu wapendwa, mpo watu wa familia, wengine mnaishi ovyo, ugomvi kila wakati, shida kila wakati. Wengine ikishatokea tu ngoro wanajua itakuwa kwa fulani, kwa sababu ni mazoea yako ya kugombana gombana kila wakati. Mpo wazazi wakina baba, wakati fulani hamchukui wajibu wenu wa kibaba. Vijana wenu wa kiume mnawaacha, wanakuwa kama kuku wa kienyeji, wanaenda kujitafutia chakula chochote, watatafuta konokono, watampata, watamla, watamtafuta si magwingwi, watamla, watatafuta nini. Yaani nyinyi hamwalei watoto wa kiume. Nguvu nyingi daima zimekuwa zikielekeza kwa watoto wa kike, kwa sababu akina mama pengine watimiza wajibu wao wanaojitambua, kwa sababu hata nyinyi kina mama wengine mpo msiojitambua, ambao mnawalea watoto wenu ovyo. Watoto mnawalea hawajui hata kubeba watoto. Yaani ukibeba mtoto miguu ina nyoka tu, juu hujawafundisha. Kwa hivi wale wanaojitambua, nyinyi akina baba, yaani mmeacha, hamkai na vijana wenu, lakini mnategemea waoe wenye tabia njema. Nyinyi hamjawatayarisha watoto wenu wawe na tabia njema. Tunategemea kwamba tuwe na kizazi cha namna gani? Vijana wengine tumekuwa wavivu, hatuwajibiki, tunazurura tu, tunakuwa maarufu wa kuonja pombe asubuhi tu saa.